Wa miaka 15. Chuma ndio hicho hapo, wenyewe wanasema mwewe mwewe ndio hapo bana. Mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, matangazo haya unayapokea live kutoka hapa uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume. Mwewe huyo hapo, mwari amefika kabisa kushuhudia kwamba mambo yote yako vizuri kabisa. Ndege ndio hiyo hapo, ndege imeandikwa Tropical Air na wachezaji wamejitokeza kwa wingi kabisa kuhakikisha utaratibu wote unakuwa vizuri. Ndege ni Tropical Air, imeandikwa yajayo yanafurahisha. Kinachosubiriwa hivi sasa ni wachezaji tu kutua hapa, wachezaji kushuka kwenye ndege, kutua tayari ndege imeshatua, na hiyo ambayo unaiona kwa mbali kabisa na hapo, lakini pia taratibu mbalimbali hivi sasa za milango kufunguliwa na mambo mbalimbali pale ndio kinachosubiriwa. Kwa hiyo muda mfupi tu kutokea sasa utawashuhudia wachezaji wa timu ya taifa ya Zanzibar chini ya umri wa miaka 15 wakishuka na kusalimiana na baadhi ya viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na viongozi wa timu ya taifa ya Zanzibar chini ya umri wa miaka 15. Ukijaribu kusikia kwa mbali lipo beni ambalo linahanikiza mambo yote kukaa vizuri kabisa na taratibu mbalimbali zinaendelea hivi sasa, ikiwemo kuwekwa mambo yaliyokuwekwa vizuri, lakini pia mambo yaliyokuwekwa vizuri, utaratibu wote ukae vizuri. Mwewe unamuona huyo hapo ametulia kabisa, hana wasiwasi wowote, wenyewe wanasema no problem. Kinachosubiriwa hivi sasa ni wachezaji wa timu ya taifa ya Zanzibar chini ya umri wa miaka 15, benchi la ufundi pamoja na wale viongozi ambao wameambatana nao kushuka. Wacha tuone itakuwaje mpaka hivi sasa. Na ukijaribu kuangalia mbali na ndege, tayari viongozi wa serikali wamejitokeza kwa wingi kabisa na wapo katika utaratibu maalum kabisa. Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo akiwa na yupo na naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar, waziri wa nchi afisi ya makamu wa pili wa rais wapo pia kuhakikisha kwamba mambo yote yanakuwa vizuri, na wote hapo ambao unawaona hao ndio viongozi mbalimbali ambao wamejitokeza. Umeona kwa mbali katibu wa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar Hussein Ahmada, na kinachosubiriwa hivi sasa utaratibu wote umekamilika na ni wachezaji tu kushuka na kusalimiana na viongozi mbalimbali ambao wamewaona, na kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu ni kuwasili kwa ndege, na ndege tayari imewasili, na mwewe kama unavyouona huo ambao umetulia kabisa. Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ameingia ndani mule kwenda kuwasalimia na baadaye ushuke kabisa. Mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, hivi sasa taratibu zote zimekaa vizuri na huo ni mlango wa kutokea kwa wachezaji wa timu ya taifa ya Zanzibar chini ya umri wa miaka 15, yani Karume Boys. Na kinachosubiriwa hivi sasa ni kushuka tu na kujaribu kuangalia waandishi wa habari wa ZBC wapo hapo wakiwa live kabisa kupokea matangazo haya. Umeona kwa mbali Heri Salum, lakini pia katibu mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo akishuka kwenye ndege hiyo, lakini pia maafisa mbalimbali ambao wamevaa jezi ya Zanzibar wakijaribu kuweka utaratibu wote vizuri na timu hiyo kushuka ili kupokelewa na kukabidhi ule mwari ambao wamempata kule Njeru Technical Center, kule Fufa Technical Center Njeru, Kampala nchini Uganda, ndipo ambapo imefanyika fainali jana na kutoka kwa sare ya bao 1-1, lakini kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty timu ya Zanzibar ikapata penalty 4-3 dhidi ya timu ya taifa ya Uganda na kupelekea ushindi huu ambao umepatikana hivi leo na shamra shamra Zanzibar nzima pamoja na maeneo mbalimbali ya Zanzibar, maeneo ya karibu ya Zanzibar, watu ni kufurahi tu na kuhanikiza kwelikweli kutokana na furaha ambayo kwa siku nyingi haikuwepo kutokana na
Hamna bosi. Hamna.
Atangalia.
Mambo yote ambayo yamewekwa vizuri yatakuwa vizuri. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar yupo hapa, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, naye yupo karibu kabisa kuhakikisha kwamba mambo yote yako vizuri, na dakika chache tu kutokea sasa wachezaji wa timu ya taifa ya Zanzibar watashuka, na kama unavyomuona makamu wa pili wa rais wa Zanzibar yupo hapo na yupo tayari kabisa kuwapokea na kuipokea timu ya taifa ya Zanzibar chini ya umri wa miaka 15, yani Karume Boys. Kwa hiyo kutoka hapa uwanja wa ndege utaratibu wote uko vizuri.